Adrian, kwa nini kila siku uko bizi na kazi kiasi hiki? Yaani haunipi muda kama mimi mkeo. Hata maongezi ya kawaida mimi na wewe hatuna.
Sasa unataka mimi nifanye nini?
Unajua tangu tumeoana sijawahi kuhisi kama nina mume. Wewe uko bizi tu kila siku. Ni lini mimi nitakuwa nina muda na wewe? Lini nitaheshimiwa kama mke wako?
Sitaki makelele. Naomba tuongee tukifika nyumbani.
Hapana. Kwa nini kila siku baadaye? Kwa nini unisikilizi sasa?
Si nimekupeleka out au? Au bado unataka nini kingine?
Mimi nahitaji upendo wako na sio kunipeleka out. Adrian, unafikiria ndoa ni out? Hujanioa mimi nije kuwa house girl wako. Nataka haki yangu kama mwanamke.
Uko sawa? Nyinyi ni watu wa aina gani? Mnaendesha magari bila kujali maisha ya watu? Kwani ukuona kama anavuka upunguza mwendo?
Umeumia?
Hapana.
Simama wewe! Yaani hii ndio suluhisho lako, si ndio? Unafanya makosa alafu unataka kuyafunika kwa kutumia pesa. Nisikilize wewe, hatuna njaa na pesa zako, alafu sisi sio maskini kama unavyodhani. Nilichohitaji ni ujali kama binadamu uliomkosea mtu. Hizo pesa zako haziwezi kununua utu wa mtu. Jifunze kuwa na heshima. Ulikuwa karibu kumgonga mdogo wangu, alafu unakuja na kiburi cha pesa. Sijui hata aliwezaje kukuvumilia wewe, kukaa na wewe masaa yote ndani ya gari, kwa sababu wewe huna tofauti na mnyama, hufai kuwa binadamu.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Wini,
Be mama.
Nini kimetokea? Mbona Adrian amepita bila kunisalimia?
Yaani mama, bora hata leo tusingetoka. Tungebaki tu hapa hapa nyumbani.
Kwa nini? Nini kimetokea?
Yaani huwezi kuamini mama, ilikuwa imebaki kidogo tumgonge binti wa watu.
Huyo binti yuko salama?
Ndiyo amepona, lakini kilichofuata sasa ndo kilimkasirisha Adrina. Dada yake na yule binti alimjia juu sana Adrina. Alimsema vibaya sana mbele za watu. Yaani kamzalilisha vibaya mno mama. Na mbaya zaidi, alimrudishia zile pesa alizompa kama pole. Ila sasa huo urudishaji wake. Alimtupia zile pesa.
Yaani, hapana. Hii sio sawa. Hata kama alikosea kidogo, kulikuwa na sababu gani ya kumdhalilisha hivyo?
Kweli mama, yaani kamzalilisha mbele za watu. Anyway, ngoja mimi nikaongee naye, maana najua atakuwa yuko vizuri hata kidogo. Na sijui hata usiku wangu wa leo utakuwaje.
Okay, sawa.
Nisikilize wewe, hatuna njaa na pesa zako, alafu sisi sio maskini kama unavyodhani. Nilichohitaji ni ujali kama binadamu uliomkosea mtu. Hizo pesa zako haziwezi kununua utu wa mtu. Jifunze kuwa na heshima.
Adrian, haya yote yameshapita. Mimi sioni haja ya wewe kuendelea kuwa na hasira. Labda yule binti amefanya bila kujua. Hivyo achana naye. Tumesharudi nyumbani. Cha msingi wewe ni kufocus na mimi mkeo.